Tumeshuhudia nusu fainali ya pili ya michuano ya kuqualify kwenda kucheza ligi ya mabingwa kule nchini Morocco. Simba Queens dhidi ya AS Kigali. Simba Queens wamempiga mtu goli 5. Tuzungumzie mchezo kwa ujumla.
Mchezo ulikuwa ni mzuri wenye ushindani. Kilichokuja kutofautisha ni namba kwenye magoli tu. Ulikuwa ni mchezo wenye ushindani kwa kweli, na pengine ni kiashiria kwamba Simba Queens wameingia kushindana. Waliishia katika hatua kama hii msimu uliopita, nusu fainali. Nafikiri ikawa imebaki kwenye kichwa chao kwamba tukajipange, ikawa ni changamoto kwao, msimu ujao tuweze kupambana tufike mbali zaidi. Manake mchezo wa leo umewafanya wao watoke kwenye kumbukumbu ya kuishia nusu fainali, sasa wanakwenda kucheza fainali dhidi ya She Corporate. Kimsingi ulikuwa ni mchezo mzuri, una mvuto, ulikuwa una msimko. Wachezaji wa pande zote mbili, kuna wachezaji ambao wana uwezo sana wa kucheza mpira, wameonyesha uwezo wao kwa viwango vya juu sana. Ilikuwa ni mechi nzuri yenye mvuto kiukweli kuitazama.
AS Kigali walikuwa wakishambulia pia lango la Simba. Kitu gani nadhani kimewakwamisha wao kupata zile nafasi ambazo walizipata kuzitumia kupata magoli siku ya leo?
Ukiangalia safu ya ulinzi ya Simba Queens ilikuwa bora sana. Kulikuwa na ushirikiano mzuri sana Daniela Kanyanya Ngoi pamoja na Esther Erastus Besa. Walikuwa wanawanyima raha kabisa akina Zawadi Usanase kufanya mashambulizi. Mfano Zawadi Usanase alikuwa na kazi ngumu sana ya kufuata na Diana William Mnali, lakini wakati huo pia Esther Erastus Besa alikuwa anafika kuhakikisha kwamba Usanase hafanyi chochote kile. Na mind you, Usanase ndio mchezaji ambaye alikuwa ni nyota kwao. Ndio mchezaji ambaye amefunga magoli mengi. Wamefunga magoli 6. Leo lilikuwa ndo la 6. Lakini magoli matano ambayo yote walianza nayo mwanzo, Usanase peke yake ndio aliyefunga. Ni leo tu ametokea kufunga Dorothy Mukeshimana. Lakini all in all ilikuwa ni game nzuri. Ametawala. Kama utakumbuka hawajapata magoli, lakini kuna mchezaji anaitwa Libeleni Bagwire, nahodha wa timu ya AS Kigali. Ulikuwa unaona anavyokiamsha pale katikati, anacheza vizuri pamoja na kina Lodika Ites. Walikuwa na ubora mkubwa sana ile katikati, lakini kilichokuwa kinashindikana ni kuzitumia nafasi mwishoni. Na kwa nini walikuwa wanashindwa? Ni kwa sababu ya uimara wa safu ya ulinzi ya Simba Queens.
Wamekuwa wakifunga magoli mengi tangu mashindano yanaanza. Mechi ambayo wamefanikiwa kutinga hatua hii nusu fainali walishinda goli 4-1 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ina tafsiri gani kwenye kikosi cha Simba ambacho pia amefanya usajili mzuri sana ambao tunaona manufaa yake?
Hii ina maana kwamba benchi la ufundi lilifanya homework ya kuitathmini timu yao, kujua ina mapungufu wapi kuelekea msimu ujao, tunahitaji nini. Na good thing ni kwamba tumeshashuhudia tayari aina ya wachezaji ambao wamewasajili, hata wale waliosajili msimu uliopita ni wachezaji ambao wanaonesha uhai sana. Miongoni mwa saini mpya ni pamoja na Philomena Abaka, lakini pia tumeona jinsi ambavyo Diana Mnari amesajiliwa ni msimu huu ambavyo amekuwa msaada sana kwenye safu ya ulinzi pale. Lakini pia umemuona Vivian Aquino Corazon Odhiambo, napenda nimalizie majina yake yote kwa sababu nayafahamu.
Majambo sio
Ni jinsi gani ambavyo amekuwa bora katika eneo la katikati na kuwa sehemu ya ushindi wa Simba Queens katika mechi zao nyingi sana.
Fainali Simba Queens dhidi ya She Corporate. Wote tumewashuhudia hapa nusu fainali ambazo wamecheza, huyu akifunga 5-1, yule akifunga 2-1.
Itakuwa ni mchezo mgumu naamini. Yaani timu zikisha kuwa zimefika fainali alafu zimetoka kupambana hatua ya makundi, manake ni wengi wame drop, wame out, wametolewa na wamebaki miamba ambao walikuwa wanatoka katika makundi mawili tofauti, si ndivyo? Sasa walikuwa wanatoka kundi moja. Simba Queens na She Corporate wamecheza kundi moja. Yaani hii fainali inaenda kuwakutanisha. Lakini She Corporate hawajafanikiwa kumfunga Simba hata kwenye ile hatua ya makundi. Sasa ni nafasi nyingine kwa She Corporate kufanya homework, tulipoteza wapi kwa Simba. Lakini ni wakati ambao Simba pia anaenda kujiboresha zaidi, aendelee pale ambapo alipoishia. So kwa scenario hiyo unapata picha inaweza kuwa ni fainali ya aina gani. Huyu anataka kuhakikisha kwamba kumprove kwamba wewe ulinifunga bahati mbaya, lakini huyu anataka kuhakikisha kwamba mimi nilipokufunga nilikumudu na nahitaji nikufunge leo nipate ubingwa niende CAF Champions League.
Shukrani sana.
Asante sana.